Ni matokeo ya mchezo kwa maana ya kushindwa kwa Simba na Yanga kabisa, au ni game yenyewe imeamua?
Twalib, kwa nilivyomuelewa mimi, anamaanisha kwamba je, ni kesi ya kwamba zimekutana timu mbili bora alafu pale kwenye game ndio ikaamuliwa kwamba bwana mwenye nguvu ashinde, au ilikuwa ni mechi ambayo inaonekana clearly kabisa huyu dhaifu, huyu ana nguvu?
Tumia ambavyo niliona ama naendelea kuona. Kwanza I don't believe kwamba hakukuwa na wachezaji ambao ni qualities wa kucheza katika mashindano haya. Maybe kuna baadhi ya wachezaji wamepatikana wakiwa wameshatumika sana. Zama zimepita. Khalid Aucho wa miaka 10, 15 iliyopita sio huyu. Mayele very good player kwenye ligi yetu mpaka sasa anaonyesha uwezo wake. Yawezekana Mayele yule tuliokuwa tunamuona kwenye CHAN akawa bado akawa sio huyu, lakini of course bado quality yake unajua kama huyu alikuwa ni mchezaji aina gani. Lakini wako Jina Juma Shabani waona wametoka huko kucheza vita hiyo vita, timu kama Vita ambazo zilikuwa zina uwezo mkubwa sana wa kutupiga sisi huko goli 4 goli 5, sio umeelewa? Wamecheza katika mashindano haya. Yawezekana wenzetu wamekwenda na wakati, wamekuwa na wachezaji wengine ambao ni sasa ni small quality. Sisemi wao sio qualities, kwa sababu unawaona wanavyowajibika katika ligi yetu kwa mfano ya ndani, na wamefika kwenye hatua ya group stage. Kufika kwenye hatua ya group stage ina maana mnakutana watu ambao mpo na ubora, mmekuwa bora, ndio maana mmekutana katika group hatua hiyo. Katika kila mashindano, kila shindano, the more stage unakwenda is the stage ambao unakwenda kuonyesha kwamba wewe ni bora, unastahili kufika pale ulipofika. That's why nasema kwamba tuache hili la kwanza kwamba sijui umezidiana quality na nini, mimi niseme niliweke pembeni. Mimi nije katika michezo. Nadhani game, ndani ya game ndipo pameamua matokeo kabisa ya mchezo. Goli lifungwi pasipokuwa na matatizo kutokea. Kumekuwa kuna mazungumzo mengi Maulid kwenye mitandao na Twalib kuhusiana na, unaona mtu kaandika kabisa kwamba huu ni ugonjwa. Mwingine kaandika nimesikia saratani. Hii ni saratani sijui, yani set pieces ni saratani ya mpira wa nchi, yani kufungwa magoli ya namna ile.
Ya mpira wa nchi.
Sio kama unanielewa vizuri hapo.
Ndio.
Nimeshangaa. You need kufanya research. Unapokuwa katika preparation ya mechi, mwenzangu mwalimu atanisaidia hapa pia. Preparation nyingi za mechi kuelekea katika mechi, hata Wilson amecheza katika kiwango hicho kutoka katika timu za vijana, nadhani mwalimu Waluko alikuwa anamwelekeza. Wakati tunaelekea katika mechi zote, sehemu ambazo huwa zinakazaniwa sana ni set pieces, kufunga na kulinda. Am I right or wrong? Kufunga na kulinda. Magoli yanapatikana katika misingi ile. Nenda katika viwanja vyote vya mazoezi kwenye preparation ya mechi, magoli yani preparation iko katika kufanya zile set pieces nyingi nyingi na nyingi, nusu uwanja nini, the how to score hivyo. Sasa mtu anayesema kwamba ni saratani au huu ni ugonjwa mkubwa sio ambao sio namna gani, fanya tathmini ya mechi mbili zilizopita, kwa mfano za Arsenal. Wilson atakuwa na kumbukumbu nzuri sana ya Arsenal. Magoli yote yalifungwa set pieces, na wenyewe ni wagonjwa wa hizo set pieces. Sio, umeelewa? Magoli mengi yanafungwa kwa mfano katika Premier League. If I'm not mistaken, Wilson utanikumbusha, saa ingine na utu uzima ulikuwa nitakuwa na sawa. 33% ya magoli yanayofungwa ni set pieces. Sio kama unaelewa hapo? Ni mipira iliyokufa.
Lakini
Isiwe dhambi kuona kwamba hawa wanafungwa, ni kosa limetokea, makosa yanatokea, wanafungwa. Simba wamefungwa kwa set pieces, Yanga amefungwa, ndio magoli yanavyofungwa. Sasa kwa mfano